Walimu na wanafunzi wa skuli ya Pete wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja wametakiwa kutunza miundombinu ya kisima cha maji safi na salama waliosogezewa katika skuli yao. Nasaha hizo zimetolewa na afisa miradi kutoka shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Sharif Hassan Abdallah wakati akizungumza na wanafunzi wa skuli hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo Sheikh Ayman Mohamed akiwa katika ufunguzi wa kisima cha maji safi na salama huko katika skuli ya Pete mkoa wa Kusini Unguja.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Direct Aid, leo tupo hapa katika kijiji cha Pete kwa mwendelezo wa uchimbaji wa visima kwa kusaidiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kutatua changamoto ya maji safi na salama. Kwa hiyo kisima hichi ni moja kati ya visima ambavyo vitasaidia wanafunzi wa skuli hii, ikiwezekana na hata watu wa majirani, bila shaka watafaidika na maji haya. Tunawaomba wanafunzi pamoja na walimu waweze kukidumisha kisima hichi na kiwe na matunzaji mazuri ili kidumu kwa muda mrefu. Hichi kisima kimegharimu kiasi cha shilingi milioni 10.5 au milioni 10,500,000. Kwa hiyo sio pesa kidogo ambazo ni za kuzibedheri tu moja kwa moja. Tunakuombeni sana ili wanafunzi, walimu bila shaka watakusimamieni ili kidumu na zaidi.
Awali mwalimu wa skuli hiyo Amer Hamisi Mohamed amelishukuru shirika hilo kwa kuwasogezea huduma hiyo muhimu katika skuli yao, huku akiahidi kuitunza miundombinu hiyo inayounga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya Zanzibar pamoja na wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kuwasogezea wananchi huduma bora.
Hatuna budi kutoa shukurani zetu za dhati kwa niaba ya uongozi wa skuli ya Pete Msingi na uongozi wa Pete Sekondari kwa ujumla, kwa vile harakati zetu ziko katika sehemu moja, basi tunasema shukurani sana kutokana na kwamba kupatiwa maji haya, ambapo hapo mwanzo kwa muda mrefu ilikuwa ni kilio chetu, kwa sababu ilikuwa tunategemea maji ya mkondo mmoja tu kupitia ZAWA, ambayo ni maji ambayo hayana uhakika. Lakini kwa sasa tunasema tumefuta machozi kwa kupatiwa huduma hii ya maji kwa asilimia 90. Tunasema ni asilimia 90 ni maji ya uhakika, kwa sababu kukosa kwetu itakuwa ni masababisho yetu wenyewe. Na vile vile ni waahidi wafadhili wetu kwamba tutayaenzi maji haya kwa juhudi zetu zote, na vile vile tumtakie kheri mfadhili wetu huyu, ampe maisha marefu, maisha yenye baraka na yeye, na vile vile kwa wale waliotangulia mbele ya haki, basi Mwenyezi Mungu awajalie malazi mema na awape kauli thabiti huko kaburini waliko.
Natoa shukurani zangu kwa hawa wafadhili wetu waliotufadhili, maana mwanzo tulikuwa tunahangaika maji, siku nyingine hatupati maji, tunakaa wiki tunaanza kuhangaika maji. Tutayatunza maji yetu kwa usalama na hatutoyaharibu.
Kisima hicho cha maji safi na salama hadi kukamilika kwake kimegharimu shilingi milioni 10,500,000 za Kitanzania. Fatma Omar, MiniTalk TZ.